Kuna binti wa darasa la saba katika shule ya msingi Kilimo iliyoko wilayani Misungwi, sawa, mkoa wa Mwanza.
Mm.
Binti huyu jina lake halikutajwa kwa sababu za kiusalama.
Mm.
Ameshindwa kumaliza masomo yake au kuendelea na masomo kwa sababu amepewa mimba na mwalimu mkuu wa shule. Ehe, mwalimu mkuu anayejulikana kwa jina la Charles Paulo. Mwalimu huyu amekuwa akimfanyia huyu binti vitendo vya ukatili sio zaidi ya mara moja. Lakini siku hiyo alimuomba akamnunulie super glue dukani, sawa.
Mm.
Wakati binti huyu ameenda kumnunulia super glue dukani, akampatia. Alipompatia, mwalimu Charles mtomvu wa nidhamu akamvuta binti ndani kwake.
Mm. Okay.
Umeelewa mjomba? Akamvua nguo, akambaka na akamwambia kwamba ukisema kisu hiki hapo umekiona, nitakuua na nitakufukuza shule. Lakini kwa mujibu wa binti huyu anasema kwamba kitendo cha mwalimu Charles kumfanyia hivi sio mara moja, ameshafanya zaidi ya mara tatu.
Mm. Mm. Na huyo huyo mtu mmoja.
Ehe, ni mwalimu huyo huyo mmoja. Umenielewa? Anamuita ofisini, anamfanyia hivyo vitendo. Sasa mtoto hawezi kusema nyumbani, mwalimu ameshamtishia atamuua, au atamfanyia visa vyote afukuzwe shule.
Mm. Okay.
Sasa siku za mwezi ni 40, unaelewa? Akamfanyia mara ya kwanza, akamfanyia mara ya pili, mara ya tatu mimba.
Okay.
Sasa twende tukamsikilize huyu binti, alafu mimi na yeye tutakuja tujadiliane hapa, mtazamaji na mjomba, inakuwaje mwalimu mkuu tumekuamini ni mkuu wa shule ukafanya vitendo vya ukatili kwa mtoto hivi kweli jamani?
Mm. Kabisa. Siwezi hata kuongea kwanza. Nasikitisha.
Studio.
Shuleni nilikuwa natoka shuleni siku ya Jumamosi, mwalimu akaja akapita barabarani akaniita, nilikuwa nafua, akaniambia mi natembea, mwanafunzi wangu upo hapa unafua, chukua hela unifuatie dukani Supaguru. Nilivyofika kwake nikagonga hodi. Nilivyogonga hodi akaniambia ingia ndani. Sikuingia ndani, nikabaki mlangoni nimesimama. Alikuwa amekaa kwenye sofa. Alivyokuwa amekaa kwenye sofa akaamka akanivuta mkono. Alivyonivuta akafunga milango na akaanza kupiga mziki kwa sauti. Akamaliza akasema, ukienda kusema popote nitakufukuza shule. Au hapo akanionyesha na kisu kilikuwa pale kwenye meza. Na mimi nilivyotoka huko sikumwambia mtu yoyote, niliogopa.
Alikufanyia hivyo mara ngapi labda?
Kama mara tatu. Siku nyingine alikuwa ananibakiza shuleni, anaacha wanafunzi wote wanaondoka, akimaliza anaingia ofisini, ofisini anafunga milango. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo.
We mwalimu Charles, wewe
Roho inaniuma.
utafika mbinguni hivi hata si hukumu sasa, maana nataka niseme atafika mbinguni amechoka.
Roho inauma. Unajua mjomba, kwa watu ambao tuna, wewe unajua unaweza ukawa na ndugu wadogo zako, lakini pia mimi nimezaliwa pia na dada zangu. Nimejaribu kuvaa viatu vya huyo mtoto. Cha kwanza kabla sijaongea chochote, kitu chochote ambacho kinafanyika ambacho kiko kinyume na kawaida, nyuma yake waga kuna roho. Yale mambo tunafundishwaga mara nyingi sana na watumishi wa Mungu. Ukikutana na Pastor John Sembato, ukikutana na Pastor Sanbela Kyando, kuna vitu waga wanavifundisha. Nyuma ya kitendo chochote kibaya inaanzaga spirit kwanza. Kwa sababu kwa hali ya kawaida mtoto mdogo kama huyu, umesema miaka mingapi?
Miaka darasa la saba.
Darasa la 7. Hivi ana kitu gani ambacho mtu mzima mwenzio hana?
Licha tu ya mtu mzima, mimi nina uhakika hata huyu mwalimu Charles atakuwa tu ana mke.
Ana mke. Kwa hapo kitu cha kwanza ni mambo ya spirit.
Yaani jamii kama ingejua tukawa tunamtanguliza Mungu kwenye kila kitu.
Lakini mjomba, mimi nakukatisha hapo. Nimefuatilia kidogo hii story ya ubinti, maana kilinigusa. Mwalimu Charles ni mharibifu, ni mchafuzi wa mazingira, ni muda tu, hata DC anamjua.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Hadi mkuu wa wilaya.
Sasa je, maana mkuu wa wilaya alikuwa anasema mimi nimekufuatilia, kwa sababu alikuwa anataka kujitetea, akasema tena usiongee, nimekufuatilia. Si ni huyu ambaye alikuwa ametembea na mke wa mtu?
Ana matukio tena kama hayo.
Mwalimu Charles ametembea na mke wa mtu.
Basi afukuzwe. Afukuzwe kwenye jamii, atengwe.
Ametembea na mke wa mtu tena, ikabidi DC aoje, akasema inakuwaje mtu ana skendo chafu kama hizi na bado mnampa ualimu mkuu? Imekuwaje?
Kumbe taarifa zake zinajulikana.
Zipo, yani zipo.
Sasa kabla nafikiri hatujamsikiliza mkuu wa wilaya, kuna kitu kinanijia kwenye akili sasa. Dativa. Jamii inakosea sana. Jamii inajua tuna watu wa aina hii, bado tuko nao mpaka wafanye, tunawalea mpaka wafanye madhara zaidi, mpaka wafanye nini?
Unawalea.
Madhara zaidi. Lakini wakati mwingine wazazi, kuna ombwe kubwa. Nikisema ombwe, mjomba, unaelewa? Yaani kuna uwazi au niseme margin. Kuna ukuta mkubwa kati ya watoto na wazazi sasa hivi. Yaani hakuna utamaduni wa mzazi kuongea na mtoto kuhusu mambo ambayo yanamkabili. Mtoto ni wa kumwambia ili aongee. Hivi unafikiri mtoto siku ya kwanza anafanya hicho kitendo angesema kwa mzazi, hii kitu ingelala hivi?
Mjomba, yani tuende tukamsikilize Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Misungwi.
Isingekuwa na damage.
Tusikie ana nini cha kutuambia kwenye tukio hili, maanake ninaona amekasirika vilivyo.
Hii si hatari.
Studio.
Tunategemea mtaani anaweza akafanyiwa jambo baya kwamba shuleni atakuwa ulinzi upo umeimarika. Mwalimu mkuu anamtuma mtoto kanchukulie super glue dukani, anamleta nyumbani, anamvuta kitandani, anaweka na kisu, ukisema nitakuchinja. Mtoto anaogopa, hasemi nyumbani, hata kama ni tuhuma. Anatuhumiwaje mwalimu mkuu kumpa mtoto mimba? Na hawa wengine wawili wanamtuhumu tena mwalimu huyo huyo kwamba aliniita ofisini akawa ananishikashika maziwa. Wanamtuhumu yeye mwalimu mkuu. Aliniita ofisini ananishika, ananiambia mchumba wangu, ukinikataa mimi utapata shida. Ni vitu gani hivi? Hawa watoto wakimbilia wapi? Nani atawalinda sasa? Haya, tunaweza tukasema uongo, mimba ametoa wapi? Ana chuki gani na mwalimu mkuu mpaka aseme mwalimu mkuu ndo kanipa mimba? Mwenyekiti wa kijiji yupo wapi? Mwenyekiti OCD ukitoka uondoke na mwenyekiti huyu. Balozi, mwenyekiti huyu kama ni uongo na kama ni tuhuma, mwenyekiti huyu anaenda kunegotiate na mzazi wa mtoto huyu aliyepewa mimba kwamba hayo yaishe. Aliyowafikisha hapo balozi, umkamate na balozi. Mwalimu Komba nakakuta haka katoto haka. Baada akasaidie, anasema wewe unampa mwalimu mkuu, sisi unatukataa. Kamata na huyo mwalimu. Muone uozo huo. Mwalimu wa nidhamu, mtoto huyu aliyekuwa anashikwa shikwa maziwa na mwalimu mkuu. Ndio maana hata kama ni uongo kuna ukweli mkubwa. Mtoto huyu alienda kusema kwa mamake. Mama akaja hapa shuleni, mwalimu mkuu anasema uongo, mama hakuja. Wewe, wewe, wewe. Mama alikuja hakuja? Kaa chini. Kwa mama alikuwa chizi akatoka kule akaja mpaka hapa. Mwalimu wa nidhamu yuko wapi? Mmesema ametoka. Akasema tunashukuru tumepokea malalamiko hayo. Huyu mwalimu ana tabia mbaya. Mwalimu huyu inawezekana msijue. Alafu huwai mpaka sasa hivi ni mwalimu mkuu. Na nyinyi mnataka kunichafua. Kwa nini ni mwalimu mkuu mpaka sasa hivi? Sio aliyetaka kuchomewa kwenye kigesti hapo. Anatembea na mke wa mtu kwenye gesti, wakazingira wakachoma gesti akakimbia. Sio huyu.
Afu li mtu lizima.
Mwalimu Komba anamwambia binti wa watu, bala msaidie. Eti sasa wewe unampa mwalimu mkuu, si unatukataa?
Afu mjomba, hivi tunakuja na watu wa jamii kama wao kwenye jamii, kwa nini wasifukuzwe? Yaani unawakusanya kama watu wote. Yaani hamwafungi jela. Mnaamua kuwafukuza. Unajua kwenye bustani ya Edeni kipindi Adamu amezingua Mungu, Mungu alisema wafukuzwe, wakatoka bustanini mwa Edeni. Hawa wataenda kufungwa afu watatokaga hawa.
Alafu mwalimu mkuu eti kasimama kabisa na kitambi chake pale kama nani anataka kujitetea.
Alafu kumbe kalikuwa ni kachaini ka walimu.
Umemuona?
Yaani walikuwa, yaani kuliko mtoto apatiwe msaada.
Wewe umchukue mtoto wa darasa la 6 la 5 kamshikashike maziwa ofisini umwambie wewe ni mchumba wangu. Ni mchumba wako huyo?
Lakini kitu kingine ambacho mjomba mimi niko najitafakarisha, kwa nini mkuu wa wilaya anasema hivi vitu alikuwa anavijua? Yaani taarifa anazijua. Kwa nini? Yaani alikuwa anajua tangu mwanzo. Why? Why hamna hatua ilifanyika mpaka damage ikatokea, mtoto ana ujauzito?
Sasa nikwambie mjomba, yaani unajua mimi huwezi ukamkamata mtu bila kufanya utafiti. Mkuu wa wilaya hakuwa amepata hizi taarifa Kwa muda huu. Wakati anafanya utafiti wake alikuwa anamfuatilia ndo kujua. Si nimekwambia mkuu wa wilaya ndo amesema kwamba huyu aliwahi kutembea na mke wa mtu, wakamshambulia.
Moja kati ya matukio yake.
Moja kati ya matukio machache mengi Mwalimu Charles aliwahi kufanya. Umeelewa? Kwa hili lilivyokuja, wazazi kumbe wa binti walishaenda shuleni. Umenielewa?
Okay.
Sasa Mwalimu Komba aliyetakiwa amsaidie binti kumtoa kwenye hiyo situation ya kufanyiwa vitendo vikali na mwalimu mkuu, na yeye anamwambia sasa wewe unampa mwalimu mkuu, sisi unatunyima. Kwa hiyo alitaka
Sasa hii inanipa kujua kwamba tuna wimbi kubwa Dativa la walimu ambao hawana maadili.
walimu zero brain,
Yani I don't know, yani sio wote, lakini hii kwa hii pilot ndogo kwamba tuna walimu ambao sio waadilifu.
wachafuzi wa mazingira. Kwa nini tusiseme tu straight?
Yani serikali inapoteza fedha. Kuna vijana wako mtaani wengine walistahili kuwa kwenye hizo nafasi. Unapewa nafasi, badala ya kwenda kuwa mwalimu ufundishe, unaenda kuwa mume, unaenda kuwa watoto shuleni. Watu kama hawa wafukuzwe, ikiwezekana wafutiwe.
Absolutely, kabisa kabisa.
Yani hii nani, mfano kama hii leseni ya kazi.
Alafu unatoa wapi nguvu ya kujitetea na ile hali kosa umelifanya?
Alikuwa anajitetea.
So umeona pale mheshimiwa kamwambia kaa chini.